Mzee wangu pole sana kwa msiba.
Asante, tupeane pole wote, swala la msiba halina mmoja. Yeah.
Unamzungumziaje bibi yetu kipindi cha uhai wake kwenye kazi zake,
Kwenye eneo gani sasa?
sasa kwenye uigizaji?
Bi Hindu kwenye swala la uigizaji si swala pekee ambalo unaweza ukamzungumzia. Bi Hindu unamzungumzia kwenye maeneo mengi, kwa maana ya tafsiri kama mama, kama mlezi, lakini kama tunaweza kumuita kungwi kwa watoto wa kike, maana ni mmoja kati ya wazee ambao alikuwa amejaliwa pasina kupepesa wala fojifoji na ngai kumkanya mtoto wa kike yeyote ambaye anaitumia sanaa kama kimvuli cha kufanya mambo yake ya umajinuni, na amefanya hivyo katika miaka yote, na ni mtu ambaye alikuwa anasimamia kwa anachokiamini na ni mtetezi wa haki pale ambapo inapotokea, kwa sababu huenda nyinyi hamjui hadithi ya tafsiri ya sanaa ya Tanzania. Miaka ambayo tulipotoka kulikuwa kuna vikundi, na vikundi hivi vilikuwa vinapeleka kazi zake za sanaa kwenye vituo, lakini vituo vile havikitambui kikundi, kinamtambua mtu ambaye aliyeenda kufanya nao makubaliano. Kwa hiyo huyo mtu yeye ndo analipwa na yeye ndio anakuja kuwalipa huku kiasi cha pesa kilichotoka. Sasa ikitokea kidogo hali ya malipo kuchelewa, aidha wakati mwingine malipo kutokueleweka yanakwendaje, kukosa kwa hela ya kula na vitu vinafanana kama hivyo, Bi Hindu alikuwa anasimama kidete kwa ajili ya wanaye, kwa maana ya watoto wasanii. Tumempoteza mtu mwingine muhimu sana kwenye tasnia ya sanaa baada ya kumpoteza Mzee Kipara, Mzee Pwagu, Mzee Majuto na wandewa wengine katika tasnia hii ya sanaa ya maigizo na uchekeshaji. Naam.
Sasa kwa upande wa wanawake, kwa sababu tunaona bibi ameshakufa, umezungumzia kama mtu ambaye alikuwa ni mwalimu kwa mabinti ambao amewafundisha pia.
Yeah.
Wapo wengi ambao wamejifunza kupitia yeye. Unaweza ukizungumziaje hapa kwa watoto wa kike kwa maisha ambayo alikuwa akiishi bibi ya sasa?
Si watoto wa kike. Unajua mimi naamini mama huaga ni mlezi wa watu wote, mpaka baba anaweza kalelewa na mama. Lakini tu watoto wa kike wanakuwa wamempoteza mtu muhimu ambaye hana soni kuwakaripia, hana soni kuwaambia ukweli, na hakuna ambaye mtoto wa kike aliyekuwa na uwezo. So anajifanya wanachamba hawa, lakini kulikuwa hakuna ambaye anaweza akasubutu kuinua kinywa chake mbele ya Bi Hindu. Utapewa yaliyokuwa na staha mpaka yasiyokuwa na staha, na wewe utatulia. Kwa hiyo tumempoteza mtu mwenye kaliba ya Dar es Salaam, wa mama wengi ambao wako kwenye tasnia ya sanaa Tanzania, si wazawa wa Dar es Salaam, sio Waswahili typical. Wengi wamekuja kutoka mikoani na wako hapa kwa miaka mingi. Lakini yeye ni mzawa nguli kabisa wa Dar es Salaam hapa, anaijua vizuri Dar es Salaam tokea enzi za Mzizima. Kwa hiyo ulikuwa umwambii mtu, rahaja na lafudhi zake zilikuwa za Dar es Salaam kweli. Kwa sisi ambaye tumemfaidi tulikuwa tunamuita Hindu binti Suleiman, na ni jina ambalo alikuwa analipenda sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati tuko kwenye Royal Tour nadhani kama nakumbuka vizuri, nilipata nafasi ya kuweza kuisaidia nchi yangu katika eneo fulani, nikapewa kazi na taasisi zinazohusika za serikali. Mmoja kati ya wasanii ambayo nilikuja kumuoji nyumbani kwake hapa ni Bi Hindu Suleiman, na niliongea naye mambo mengi na nilipata baraka zake pia. Kwa hiyo ni kweli Bi Hindu ametangulia mbele ya haki, hakuna atakayesalia duniani. Hata nyinyi mtakufa, ni swala la muda tu, na mimi pia nitakufa, ni swala la muda tu. Lakini kafanani na anatija kiasi gani katika eneo gani, hilo ndio jambo ambalo huwa wanadamu wanalia sana. Unaweza ukahudhuria kwenye msiba ukakuta watu wengine wanapiga hadithi za maisha yao, lakini wengine wanalia wakigaragara na usaga meno. Wao wanajua uchungu wa msiba na yule aliondoka na umuhimu gani kwenye maisha yao. Kwa hiyo tumepoteza mtu, tumepoteza mama kama mlezi kungwi, lakini tumempoteza mtu ambaye lafudhi, rahaji ya mesali na misemo yake itakuwa imepotea. Na kuna kipindi Bi Hindu kutokana na kuumeza huo Dar es Salaam, huo Mzizima, Aliwahi kupata nafasi pia ya kushiriki mpaka kwenye vipindi vya redio. Alikuwa yuko na Swebe Santana Nunda Foshizo Manizo Wakachala jana na leo. Adam Melele mdogo wangu huyu aliwahi kufanya naye kipindi pale, na ulikuwa unaona namna ambavyo Bi Hindu anatamalaki na kuona anavyojitapanya katika lugha adhimu na tamu kabisa ya Kiswahili. Na mimi ni Mswahili na nakipenda Kiswahili na naupenda Uswahili, na moja kati ya kufahamika kwangu pia natumia hilo jina la Mswahili. Nimeumia katika upande huo, nje ya kuwa mama yangu, lakini nimeumia mmoja ya mpeperusha bendera wa lugha ya Kiswahili. Umeona sasa hivi wadada wengi na vijana wengi wakiwa kwenye tasnia ya sanaa, neno moja nataka atie lugha kukopa kidogo, akologe na hapa na pale na vitu vinafanana kama hivyo.
Acha mwenzako.
Lakini Hindu Suleiman ukimpa script yake, hata kama umeandika maneno ya Kiswahili mepesi, basi yeye shekhe, niko hapa bwana, basi yeye atalifanya mwanzo mpaka mwisho kwa rafudhi sahihi na adhimu ya lugha ya Kiswahili. Tumempoteza mama, tumempoteza Mswahili, tumezidi kupoteza Wakongo kwenye tasnia hii ya uigizaji.
Niliwahi kupita siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na clip inasema kwamba Zembwela afariki dunia. Lakini jana nikatembelea tena nikakutana na nyingine ambayo ilipostiwa miaka 4 iliyopita inasema Bi Hindu afariki dunia. Haya maneno huwa yanapostiwa sana mitandaoni huko. Unaweza ukazungumzia vipi hizi posti ambazo zinapostiwa? Nyinyi wasanii mnazichukulia vipi? Kwa sababu huwa mnauliwa sana.
Unajua isivyokuwa bahati ni kwamba tumeondoa jando na unyago, mahala ambapo vijana walikuwa wanafundishwa utu, nidhamu na kujitambua. Vijana hawa ambao hawakupangwa kwenye miguu ya mama ili kwenda haja wamekuwa vijana wahovyo sana. Nafikiri ndio kizazi chenu, mmevaa sana haya manaironi mnaita pampers, eh? Sasa kama haja tu ikiwa inasaidiwa hapa kwenye majani yanaungua, wewe unafungiwa haja tokea saa 4 asubuhi, unakuja kuvuliwa hilo tambara saa 10 jioni. Naamini hivyo via vyako vya uzazi vitakuwa vimepokea bakteria wa kutosha, na muunganiko wa ubongo na hilo eneo halina mwaga mfupa ni mkubwa sana. Sasa kama haukwenda jandoni vizuri na mmeondoa hiyo, sasa hivi mnafanya circumcision. Kwa ninyi hamna adabu, hamna adabu na hamna nidhamu na hamna utu, na huenda hivi vimeunguzwa na haja, kwa sababu kama una utimamu wa akili na uko vizuri kichwani, unapomwandika mtu amekufa, ana watoto, ana wazazi wake, ana familia yake, ana ndugu, ana jamaa, marafiki, ili watu wakakliki tu hiyo akaunti yako ya YouTube, yani zumuni lako wewe si lingine, yani uko radhi ufanye lolote, sema tu sheria zinakubana. Wakati mwingine hata ungebongoa tu, umeona uonyeshe utupu wako ili watu waende wakabonyeze hiyo akaunti yako ya YouTube, lakini sheria zinakubana. Na mimi nakwambia ingekuwa wanaruhusiwa kubongoa wangebongoa, lakini sasa kwa sababu wanahisi wakifanya hivyo sheria itawakamata mapema. Kumwandika mtu amemwana baba yake ana mama yake, kwa nini asimwandike mamangu kafa leo? Yaani kwa nini Bi Hindu? Kwa nini Zembwela? Kwa nini mtu mwingine? Kwa nini waue watu? Kwa nini wasiue familia zao? Si una mama yako, una baba yako, kama tamu hiyo si muandike babangu kafa. Kama tamu si uandike mwanao kafa. Kama kuua mtu tamu si uandike mama yako kafa. Kwa nini unamwandika mtu mwingine kama wewe haikumi? Kwa hiyo ni upumbavu. Kuondoka kwa jando na unyago kumewafanya nyinyi kukosa adabu na utu. Mnaishi tu kama ngili yani. Mnakurupushwa hapa, mnaenda pale, mnasahau jamii inataka nini, mnarudi tena. Wewe una swali?
Mimi nilikuwa nataka tu niseme kwamba mchango wa Bi Hindu hasa katika kuikuza lugha ya Kiswahili tubaki na kitu gani? Kwa sababu tasnia ya utangazaji imekuwa na mambo mengi sana, watu wanachanganya lugha na nini. Sasa tupate funzo gani kama wanahabari katika kuikuza lugha ya Kiswahili, ikiwa ni juzi tu tumetoka kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani?
Kumuuliza Bi Hindu amekitendea ama ameitendea nini lugha adhimu ya Kiswahili katika namna yake ni sawasawa na kuniuliza umuhimu wa mpira kwa wacheza mpira. Hasa watacheza nini kama mpira haupo pale? Bi Hindu alikuwa mpira kwenye mechi ya mpira kwenye lugha ya Kiswahili. Anakijua Na amekitendea haki sana. Anajua tungo, methali, misemo, lahaja yake na vitu vingi Bi Hindu alikuwa anavijua. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekitendea haki sana Kiswahili katika nafsi na matendo yake, na hakuwahi Hindu kuchanganya lugha ya Kiingereza na ya Kiswahili. Pasina shaka hakuwahi, sidhani. Labda awe anafanya comedy kapewa script inayomtaka atamke neno la lugha ya kukopa ili liwe ucheshi, lakini hakuwahi. Na funzo lipo, kujifunza si tu kwa Bi Hindu. Kila tunapoamka jiandae kuelewa na si kupinga kwenye maisha yako. Jiandae kuelewa na si kupinga, utafika mbali sana sana sana. Ukijiandaa kupinga, wakati mwingine itakufikisha katika eneo ambalo si zuri sana. Wivu na roho mbaya hata siku moja havijawahi kuwa na faida. Sasa ukijiandaa kupinga, maana huenda una roho mbaya ama una wivu tena mtu ambaye amekutangulia. Usichague lika, sikiliza kwa mdogo, sikiliza kwa mkubwa, mpe nafasi hata yule ambaye umheshimu na ambaye umwamini kumsikiliza, huenda ukapata neno kwake.
Tumalizie hii ya mwisho. Wasanii wapo ambao wanazungumziwa kwamba hawahudhurii kwenye matatizo kama hivi ambavyo yanatokea. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye nakutana na wewe kwenye matatizo tofauti tofauti. Unahudhuria sana misiba, iwe nini, unahudhuria sana, lakini wapo ambao hawahudhurii kabisa kabisa. Unahisi ni kwa nini wasanii hawa hawahudhurii?
Tusipime utu wa mtu wa kutokuonekana sehemu. Mimi huwaga nashangaaga sana. Hii ni ruzuku. Mwenyezi Mungu anapokujalia kufika sehemu, haina maana kwamba wewe ni bora sana. Wapo waliojaa hapa wamekuja ili waonekane, lakini hawajaguswa na msiba. Lakini wapo ambao hawajajaliwa kufika hapa, wametuma mpaka hela ya sanda. Sijui kama wanaeleweka eh? Wametuma hela ya sanda, wametuma hela ya chakula, wametuma hela ya usafiri, wametuma hela ya maturubai, wametuma hela ya viti, lakini waoni shekhe. Kwa hiyo tusiwe na tabia hizo. Ndio maana nimesema kitendo cha kuondoa jando na unyago, kitendo cha nyinyi kizazi chenu kutokupangwa kwenye miguu ya mama kwenda haja, mmekuwa na uwezo mfupi sana kufikiria kwa mapana, hasa kuifikiria jamii. Msiba ama sherehe ili uifanikishe haimaanishi sana lazima uwepo. Lakini kuwepo ni sehemu ya wewe kushiriki. Ila unaweza ukawepo lakini hujachimba kaburi, unaweza ukawepo hujui turubai limekujaje, unaweza ukawepo hapa hujui viti vimekodishwa shilingi ngapi, unaweza ukawepo hapa hujui hata Bi Hindu kaiachaje familia yake, unaweza ukawepo hapa hakuna chochote ulichoshiriki, lakini umekuja hapa, umekuja na gari yako mpya, tumekuona hapa umevaa raba mpya, una kieleni, sijui umenivaa mwewe, umetoboa nyusi, sijui umechanja vipi, zimetengeneza esi, umepaka lipstick yako, lakini umekuja ili tukuone. Na huo ndio ukweli ambao uko. Vijana wengi wanatumia platform hizi za mikusanyiko ya misiba na maeneo mengine kwa ajili ya kujionyesha tu. Lakini sisi wengine tunaamini kwamba kuzika si tu kunapimwa kwa mtu kuhudhuria. Unaweza usihudhurie na wewe ukazika, na unaweza kuhudhuria ukawa muhudhuriaji tu. Huo ndio ukweli. Naomba maswali mawili ya mwisho na shughuli nyingine.
Bwana, asante.
Mmetosheka eh?
Asante mzee wangu.
Asante.
Shukrani.